Katikati.
Haya hivyo eh.
Zuie kamera na vidole.
Haya, karibuni, tunaomba. Mungu wetu uishiye mbinguni, asante kwa sababu umetujalia siku ya leo tumepatana. Asante kwa sababu unatupenda na ungependa sisi wote tuweze kuokolewa. Siku ya leo napiga magoti mbele yako nikiomba ya kwamba injili yako iweze kusikika na wana wako. Naomba unisamehe dhambi zangu zote, samehe wale wote ambao wanasikiza hii injili waweze kukubali na kuamini neno lako. Kaa pamoja nami na uniongoze ninene yaliyo mapenzi yako, na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Asante sana. Leo tuko hapa tukitembea kumwambia watu kuhusiana na Mungu ambaye alituumba, Mungu wetu ambaye alitupenda sana, akatoa mwana wake wa pekee ili tuwe na uzima wa milele. Siku ya leo tunapenda kuzungumzia kuhusu Mungu wetu wa ukweli, Mungu ambaye dunia hawajamtambua ni nani. Tumeangalia na kabla ya hiyo kuhusu Yesu ambaye tunahubiri kila wakati. Watu wameshindwa kuelewa bado Yesu ni nani, lakini siku ya leo tunaenda kusoma andiko ambalo linapatikana katika kitabu ya Yohana 6:44. Yohana 6:44 inasema, hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipofutwa na Baba aliyenipeleka, nami nitamfufua siku ya mwisho. So hiyo ndio Yesu ametufundisha ya kwamba kuhusiana na injili yake, kuhusiana na ukweli yake, kuhusiana na kumwamini Yesu, anasema hakuna mtu atakayemwamini Yesu bila neema ya Baba yake, bila Baba mwenyewe kumfuta amwamini mwanawe. Na tunaposoma kuhusiana na Mungu jinsi ambavyo aliupenda ulimwengu, tunaona ni Mungu mwenyewe ambaye alipenda ulimwengu, na venye tunajua ulimwengu ni watu ambao wamekosea Mungu, ni watu ambao wamefanya dhambi. Mungu sasa akatupenda sisi watenda dhambi na akaona atuokoe, na njia ambayo anaweza tu kutuokoa ni kupitia Yesu Kristo mwenyewe. Akamtuma Yesu Kristo mwanawe ili kila mtu amwaminie asiweze kupotea tena, bali awe na uzima wa milele. So kwa sababu mwenye alianzisha upendo ndiyo Mungu, ndiyo Baba, ni yeye amesema hakuna sasa mwenye atamkubali Yesu Kristo bila kufutwa na Baba yangu. So hapo tunaendelea kuambiana ukweli ya kwamba ukitaka uokolewe lazima uombe Mungu neema ya kwamba Mungu mwenyewe akusaidie sana uweze kuamini Injili, akusaidie sana uweze kumwamini Yesu Kristo. Wakati huu ni wakati za mwisho ambaye sasa dhambi inaendelea kujaa dunia, ambaye sasa inaendelea kuandaa watu waweze kuangamizwa. Na ikiwa dhambi inaendelea sana, Mungu naye kwa huruma zake anatutumia ukweli, anakuja kutuokoa kupitia neno lake na kupitia Biblia yake takatifu, na tutasomewa ukweli na tutaweza kujua yaliyo ukweli. Sasa hivi kwa introduction hapa nitaanza kuintroduce Mungu wetu, Mungu wa ukweli, Mungu wa Sabato, kama venye tulikuwa tumefundishwa Sabato. Nitaenda kusoma andiko ambayo linapatikana katika Wakorintho wa kwanza ambayo inatueleza Mungu wetu huyu ambaye tunamwabudu ni Mungu yupi? Ni Mungu ambaye anakaa aje? Ni Mungu ambaye tunamuita nani? So tunaposoma katika kitabu wa Wakorintho wa kwanza, so tutaenda Wakorintho wa kwanza tusome 8 na 6. Hapo sasa tutaweza kujua Mungu wetu ni nani. Wakorintho wa kwanza 8 6, na ambapo Paulo anasema ama nianze na wacha nianze na 5 ambayo inatuambia, kwa maana ijapokuwa wako waitwao miungu ama mbinguni ama duniani, kama vile walivyoko miungu mingi na mabwana wengi. 6 inasema, lakini kwetu sisi Mungu ni moja tu aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo na sisi kwa yeye huyo. So tunaona Paulo anasema ijapokuwa kuna miungu, kuna ambao wanaitwa miungu, kuna ambao wanaitwa mabwana, lakini anasema kwetu sisi kama Wakristo wa Biblia, kwetu sisi tuko na Mungu mmoja tu ambaye ametaja jina, anaitwa Baba, na amesema huyu Baba ako na Bwana moja ambaye anaitwa Yesu Kristo. Na tulikuwa tumeangalia kuhusiana na Sabato. Bwana wa Sabato ndio huyo Yesu Kristo. So Yesu ni Bwana wetu, Yesu ni Bwana wa Sabato. Kama hutunzi Sabato, na tulikuwa tumefundisha Sabato ya ukweli ni Sabato ya Jumamosi. Hiyo siku zingine wako na mabwana sao, na Paulo vizuri ameweka, iwapo kuna mabwana wengi na miungu wengi ambao watu wanaabudu, lakini kwetu sisi tuko na Bwana moja ambaye ni Yesu Kristo, tuko na Mungu moja aliye Baba. Lakini leo hii watu wanafundishwa Mungu moja tu ni Baba, Mwana na Roho, kumaanisha Mungu mmoja ambaye ni Baba, Mwana na Roho si Mungu ambaye inapatikana ndani ya Biblia, si Mungu ambaye ni Mungu wa ukweli, si Mungu ambaye ako na Bwana moja Yesu Kristo. Ni Mungu mwingine tofauti, na watu wanamwabudu huyo Mungu. So leo hii tunaendelea kuambia watu ukweli ya kwamba wamtambue Mungu moja ambaye ni Baba wa Yesu Kristo. Tunaendelea kusoma katika kitabu ya kuhusiana na Mungu tunasoma kitabu ya Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza 2 na tunaanza na 3. Timotheo wa kwanza tuende 2 na tuanze na 3 tukiendelea hadi 5, ambao tunapata ya kwamba tunaambiwa hili ni nzuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo ukweli. 5 inasema kwa sababu Mungu ni moja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni moja, mwanadamu Kristo Yesu. So hapo katika Timotheo wa kwanza, tunaposoma Timotheo wa kwanza 2:3 hadi 5, Paulo anasema Mungu wetu ni Mungu ambaye angependa kila mtu aweze kuokolewa na aweze kujua yaliyo kweli. Na akatuambia hapo kujua yaliyo kweli ni kwamba kuna Mungu mmoja tu na kuna mpatanishi kati ya Mungu huyo na mwanadamu ambaye ni mimi, ambaye huyo mwanadamu ametaja kama ni Yesu Kristo. So hapa tunaangalia Paulo anatuwekea Timotheo anatuambia vizuri ya kwamba Mungu wetu anatamani sana tuweze kuokolewa, na ya pili anatamani sana tujue yaliyo ukweli, na akasema yaliyo kweli ni hii ya kwamba tumjue Mungu kwa sababu kuna Mungu moja na kuna mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ambaye ni binadamu Yesu Kristo. Timotheo ameweka vizuri ya kwamba kuna Mungu moja tu ambaye na kuna mpatanishi moja na kuna mimi mtenda dhambi. So Mungu moja. So kuhusiana na Mungu lazima tujue kuna Mungu moja na lazima tujue kuna mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ambaye ni binadamu Yesu Kristo. Lakini sasa uwapo unafundisha Mungu moja tu ni Baba, Mwana na Roho, unapinga Biblia. Kwa maana iwapo hao watatu ni Mungu moja, sasa mpatanishi ni nani? Sasa wewe utakaa wapi? Kwa sababu lazima tutambue Mungu moja ambaye ni Baba, kama venye tumesoma kwa Wakorintho wa kwanza 8:6. Na tujue mpatanishi ni Yesu ambaye yako katikati ya Mungu ambaye ni Baba na mimi ambaye ni mtenda dhambi. Na Yesu anaendelea kusema, mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Hakuna mwenye atakuja kwa Baba ila kwa njia ya mimi. So tunaangalia vizuri ya kwamba lazima tumjue Mungu wa pekee wa kweli ambaye ni Baba, na tumjue Yesu wa pekee wa kweli ambaye ni mwana wa Mungu, na tumjue Roho wa Mungu ambaye ni msaidizi wetu. Sasa wakati huu tunaendelea kufundisha watu waweze kujua yaliyo kweli. Tunaendelea kufundisha watu waweze kumtambua Mungu na kumtambua mpatanishi. Yesu Kristo ni mpatanishi ambaye Baba alimtuma aweze kutupatanisha na Mungu. Tulipokosea Mungu, Yesu Mungu akamtuma mwanawe aweze akafa msalabani ili sisi wenyewe tuokolewe. Sasa leo hii watu wanafundisha Mungu mwingine, watu wanaeleweshwa na Mungu mwingine, watu wanaeleweshwa na sabato nyingine ambayo sio ile Mungu alipeana. Siku ya leo ningependa kujua yaliyo ukweli. Tunaendelea kuangalia kuhusiana na Mungu wetu. Mungu wetu ni nani? Na tumejua vizuri sana Mungu wetu ni Baba na Yesu Kristo ni mpatanishi, mwana wa Mungu. Unaendelea kusoma, tunasoma pia kitabu ya Yohana 20:17. Tunasikia Yesu mwenyewe ambaye tunamfuata alitufundisha Mungu ni nani. Tutasoma katika kitabu ya Yohana 20 na tusome 17. 20:17 inasema Yesu akamwambia usinishike. So wakati huu ambaye Yesu alifunua hii ukweli kuhusiana na kujua Mungu wa ukweli, hii ni wakati Yesu alikuwa amekufa, na siku ya tatu Mariamu akaenda kaburini kwenda kuweka mafuta Yesu, lakini ya kushangaa alipofika pale hakupata mwili ya Yesu, na akalia sana akisema, nani amemchukua? Lakini hapo Yesu akatokea nyuma yake na akamuita huyu Mariamu na akamwambia, kwa nini unalia? Sasa Mariamu kwa furaha akakimbilia Yesu akitaka kumkumbatia, lakini Yesu, tunasoma sasa kuanzia 17, Yesu akamwambia usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. So hapo ndipo Yesu akachora vizuri tumjue Mungu ni nani. Akaanzia kusema, mwende mkaambia wenzangu ya kwamba ninapaa mimi kwenda kwa Baba yangu na huyo Baba wangu ndio Baba yenu, naenda kwa Mungu wangu na huyo Mungu wangu ndio ni Mungu wenu pia.
Utatumia Blood Purifier kwa zaidi ya yote, unapokuwa na maumivu ya tumbo,
So angalia Yesu ambaye tunamwamini, angalia Yesu ambaye alitukufia, anaendelea kutufunulia ukweli tuweze kumjua Mungu ni nani. Na Yesu amefundisha ya kwamba Mungu wa kweli ni Mungu ambaye ni baba yake.
Unapogundua kwamba hili jambo linatokea mara kwa mara, hasa kwa kina dada, damu yako haiendi kulingana na mzunguko ambao
Amesema naenda kwa Baba, huyo Baba ni baba wenu. Naenda kwa Mungu wangu na huyo Mungu wangu ndiyo Mungu wenu.
tumia Blood Purifier kwa zaidi.
So nashangaa leo watumishi wanapofundisha uongo ya kwamba Mungu mmoja tu ni Baba, Mwana na Roho, ulitoa wapi kama hiyo haipatikani ndani ya Biblia?
Ukigundua kwamba miguu yako ina shida dawa hii muhimu itakuwa tatizo na kuiacha ikiwa safi kabisa. Kumbuka kwamba unapotumia Blood Purifier inasaidia mizunguko yako kurudi.
Yesu hakufundisha namna hiyo. Kwa wewe ni nani pasta utufundishe uongo? So tunaendelea kufundisha tujue Mungu ni nani, tumjue Yesu ni nani, tunamjua pia Roho ni nani, ili tuweze kukamilika na ili tuweze kuokolewa.
Dawa ya Blood na pata dawa hii kwa shilingi 100
Hatutaokolewa kama tunajua uongo.
shilingi 100, shilingi 100, siku zako 10 miguu yako Zaidi ya yote, rudia dawa hii baada ya miezi 3, unarudia tena.
Ukweli ndio inatufungua, ukweli ndio inatusaidia. So tunaendelea kuchunguza maandiko na kuyaangalia kweli ni gani. Asanteni sana.
Utakuwa umerudia dawa hiyo mara nne, utakuwa umeondoa kabisa vitu ambavyo vinavyokuwa vinaingia ndani ya mwili na kufanya mwili wako kuwa mgonjwa.
Mnaposikiza Injili, mwanze kuchunguza Biblia, mwanze kujiuliza katika Ukristo tunastahili kuamini nini?
Kumbuka kinga
Yale ambayo tumeandikwa, hiyo yanatutosha.
dawa hii ina zaidi ya mimea zaidi ya 38 ambayo inafanya
Pia leo hii nitaenda kusoma tu andiko ambayo inapatikana katika kitabu
Kuna dawa pia ijulikanayo kama Men Formula. Men Formula ni dawa nzuri inakukaribisha katika Kumbuka mpendwa mwanaume,
ya Mathayo 16. Nitasoma Mathayo 16.
Kutengeneza maendeleo ya ndoa yako, hali yako
Mathayo 16 inasema
uwezo wa kumaliza shida zifuatazo. Ukiwa na shida za erection, yaani kiungo chako
Mathayo 16,
pengine unajikuta katika
nianze na 14.
mara kwa mara simu yako inashika moto, huwa tunasema tumia
So, Yesu hapa tunasoma Mathayo 16.
moto.
Nitamzungumzia tu Yesu kwa ufupi kama venye Yesu mwenyewe ama Mungu mwenyewe amedhihirisha kuhusiana na Yesu. Mathayo 16:14, hapa ndipo Yesu alikuja upande wa Kaisari Filipi na akawauliza wanafunzi, je, watu hunena mwana wa Mungu kuwa nani? Na hapo tukapata majibu aina aina. Hapo tunasikia kwa 14 inasema, wakasema wengine hunena yu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Sasa hapo wanaendelea kutoa majibu yao. 15 inasema, akawaambia, nanyi mwanena mimi kuwa ni nani? 16 inasema, Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. So hapo kuhusiana na kuuliza swali kumjua Yesu ni nani, tunaona Petero amejibu swali vizuri ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. So Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai, na tumeangalia Mungu aliye hai ndiyo baba yake ambaye alimtuma duniani. Mungu aliye hai si Baba, Mwana na Roho. Hiyo si Mungu aliye hai, huyo ni sanamu mwingine ambayo watu wamejitengenezea. Lakini Mungu aliye hai ni Baba wa Yesu Kristo. Sasa tunaendelea leo, tutazungumzia pia Roho Mtakatifu. Kujua Roho Mtakatifu ni nani? Roho ni nani? Ni Mungu wa tatu ama ni nani? Tutaenda kuangalia kuhusiana na Roho, na kwa sababu tumejua Mungu ni nani, tumejua Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai, na tutaangalia pia Roho ni nani, na tutaangalia kitabu ya Yohana 14, tuanze na 15, tuangalie jinsi ambavyo Roho wa Mungu imeelezwa katika Biblia. Tunasoma Yohana 14 na tusome 15 na kuendelea. Hapa sasa tunakuja, tunataka tujifunze, tujue Roho wa Mungu ni nani. Maana wengine wanafundisha kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho. Tutajua kama Roho wa Mungu ni Mungu Roho, lakini tunapokulingana na Biblia tunaelezwa vizuri Roho wa Mungu ni nani. Haya tunasoma Yohana 14:15 inasema, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. So nimeanza na hapo ambaye sasa tunapomjua Baba wa ukweli ambaye ni Mungu wetu, tunamstahili kukuja kwa Yesu. Na sasa Yesu anasema mkinipenda mimi Yesu mtashishika amri zangu, na mnaposhika amri zangu nitamwomba Baba awape msaidizi mwingine. So ukiwa unapenda Yesu, Yesu amesema utashika amri zangu. Ukiwa unapenda Yesu, Yesu amesema utashika amri zake. Lakini kuna jambo ambalo leo Yesu hapo amelitaja ya kwamba nitamwomba Baba awape msaidizi mwingine. Ni kwa nini Yesu akasema nitamwomba Baba awape msaidizi mwingine? Tutaangalia pia, alafu turudi hapo, tutasoma Yohana 15 tuanze na 5. Kwa sababu gani Bwana Yesu akasema mnaponipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba awape msaidizi mwingine? So tutasoma Yohana 15, Yohana 15 kuanzia 5, 15:5 inatuambia Yesu akasema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaye nami ndani yake, akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Ukivalia hivi customer, kipiga hivi unakuwa unashine kwa mbali. Karibuni sana customer. Kumbuka hiyo bei ni kuanzia shilingi 50 kuendelea mbele unapata earrings coated. Karibuni sana customer. Kwa kina dadi jamani, wazee wa kaya hawajawasahau.
So tunasikia hapo Yesu anasema
Tuko na Gillette machine, yani mashine ya kunyoa ndevu customer, kwa shilingi 30 peke yake.
mimi ni mzabibu, nanyi ni matawi.
Kumbuka hainyoi ndevu peke yake customer, unaweza tumia pia kufyeka compound.
Akaaye ndani yangu huyo huzaa sana, kwa sababu hamwezi kufanya jambo lolote pasipo mimi.
Kumbuka naposema kufyeka compound, unajua namaanisha nini. Karibuni sana customer.
So Yesu ndiye mzabibu, nasi ndiyo matawi.
Tuko pia na socks, Tuko pia na socks kwa wazee, kina mama, tuko pia na socks ya vijana kwa jumla customer, na bei ni ya soko.
Bila Yesu hatuwezi fanya jambo lolote. Ndio maana tunaporudi Yohana 14,
Karibuni sana customer. Ona sasa, ona sasa, kuanzia shilingi 20 peke yake customer, kuendelea mbele unapata bidhaa maridadi.
Yohana 14,
Okota sasa customer.
tuanze na 15.
Tuko na bidhaa kama
Tunasikia ya kwamba Yesu anasema mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele.
maana bei ni shilingi 20, 30, 50.
So hapo Yesu alijua ya kwamba bila yeye hatuwezi tukatunza amri zake, na hapo akasema mkinipenda mtazishika amri zangu na nitamwomba Baba awape msaidizi mwingine. So tunaangalia leo kuhusiana na Roho Mtakatifu. Tunaangalia leo kuhusiana na Roho Mtakatifu. Msaidizi huyu tutaendelea kujua ni nani. Na 17 inasema ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa hamuoni wala hamtambui. So kuhusiana na Roho wa kweli tumemjua ya kwamba msaidizi mwingine ambaye anazungumziwa hapa ni Roho wa kweli, na tumeambia kuhusiana na Roho wa kweli ya kwamba ulimwengu hawawezi wakamtambua. Kwa sababu gani? So nataka tuelewe vizuri hapa kuhusiana na Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ndiye nani? Je, ni Mungu mwingine ama ni Roho wa Mungu? Hapo tutataka tuelewe vizuri sana, kwa sababu Yesu anasema hamwezi fanya jambo lolote bila mimi kuwapo. 15 16 inasema hamwezi mkafanya hamwezi kushika amri zangu bila msaidizi, na akasema nitatuma msaidizi ambaye ni Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hawawezi kumpokea. So tumeangalia Roho wa Mungu, Roho wa kweli wa ulimwengu, watu ambao hawajaokoka, watu ambao hawajamwamini Yesu hawawezi wakampokea Roho wa kweli. Huenda wako na roho mchafu, huenda wako na roho wa uongo, lakini roho wa kweli ni wale ambao wamejitolea kutunza amri za Mungu, ni wale ambao wameokoka. Hawa ndio wanapata roho wa kweli. So tunataka tumjue huyu roho wa kweli ni nani, kwa sababu Yesu amesema kumpokea kwa kuwa hawamuoni wala haumtambui, bali ninyi mnatambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. So tunaangalia Yesu amesema Roho wa kweli, watu wa ulimwengu hawatamjua, hawatamtambua. Sababu ni gani? Hawatamuona na hawatamtambua. Lakini nyinyi ambao ni Wakristo mnamtambua na mnamwangalia, sababu anakaa kwenu. So leo hii tunaona Yesu na akasema wakati huo ambaye huyo msaidizi atatumwa atakaa ndani yenu, kumaanisha leo hii wakati huo alikuwa na wanafunzi, lakini siku hiyo itakapotumwa atakaa ndani yao. So Yesu hapo akiwa anazungumza kuhusu Roho, Yesu alijizungumzia yeye mwenyewe, kwa sababu tunaendelea kusoma 18 inasema sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Bado kitambo kidogo na ulimwengu hautaniona tena, bali ninyi mtaniona.
Ndevu shilingi 30 peke yake. Kumbuka hiyo ndevu peke yake unaweza tumia pia kufyeka compound.
Na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai.
Kumbuka naposema kufyeka compound, unajua namaanisha nini.
So tunaangalia kwamba
Karibuni sana customer.
Yesu anasema mimi sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu.
Tuko pia na socks, Tuko pia na socks kwa wazee, socks ya kina mama, tuko pia na socks ya vijana kwa jumla customer, na bei ni ya soko.
Na hapo anazungumzia kuhusu msaidizi ambaye ni Roho wa kweli, ambaye amesema ulimwengu hawajamuona na hawajamtambua.
Karibuni sana customer. Ona sasa, ona sasa, kuanzia shilingi 20 peke yake customer, kuendelea mbele unapata bidhaa maridadi.
Sisi ambayo tumemjua kweli, tumemjua kumbe Yesu alijiongelea yeye mwenyewe.
Okota sasa customer.
Wakati huo alikuwa dunia hii kwa mwili, lakini angepaa kwa Baba aenda apewe utukufu yake.
Tuko na bidhaa za watoto pia kama vile shakers, tuko na mipira, tuko na maboli customer, na bei ni shilingi 20, 30, 40,
Na leo hii Yesu ako ndani yetu kupitia Mtakatifu. So tunaendelea kusoma, siku ile ninyi mtatambua kuwa mimi ni ndani ya Baba, Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. So anasema siku ile Roho Mtakatifu itakapokuja mtatambua ya kwamba mimi niko ndani ya Baba na Baba ako ndani yangu na nyinyi mko ndani yangu. So angalia Yesu kama venye Timotheo alikuwa amesema ni mpatanishi. Ni kweli ni mpatanishi. Yesu ni mpatanishi, kwa maana tuko ndani ya Baba na tuko ndani ya Yesu na Yesu ako ndani ya Baba na sisi na Baba ako ndani ya Bwana. So hivyo ndivyo Roho wa Mungu imeelezwa ndani ya Biblia. Tunaposoma 22 inatueleza ya kwamba Yuda Iskarioti akamwambia Bwana, imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu wala si kwa ulimwengu? Sasa huyu Yuda akamtambua ya kwamba huyu ndiye Roho wa kweli, na akamjua Roho ambaye tunaongelea hapa ni Yesu mwenyewe ndani yetu. Yesu ndani yetu, huyo ndiye Roho Mtakatifu. Yesu kukaa ndani yetu, huyo ndiye Roho Mtakatifu. Leo hii tunaulizwa, Yuda Iskarioti akamuuliza Yesu, kwa nini unajidhihirisha kwetu wala si kwa ulimwengu? Sababu ni gani? Alitambua msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu ambaye ilikuwa itumwe, akajua ni Yesu ndani yetu, na akafurahia sana. Na Yesu anaendelea kusema, mimi ni naja kwenu, sitawaacha yatima. Na Yesu anaendelea kusema hakuna bila mtu kukaa ndani yangu hakuna jambo lolote ambalo ataweza kufanya. Hawezi kutunza amri za Mungu, hawezi kukuwa mwanasabato, hawezi kupenda jirani yako bila Yesu kukaa ndani yako. So kuhusiana na Roho Mtakatifu, huyo ni Yesu ndani yetu. Yesu ndani yetu, huyo ndiye ambaye anaitwa Roho Mtakatifu wa Mungu. So tunaendelea kujifunza 23 inasema, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. So Yesu akaendelea akifundisha ya kwamba mtu yeyote akinipenda, Baba yangu atampenda na tutakuja kufanya makao kwake. So hapa tunapompenda Yesu tutashika neno lake. Kitu ya pili ambayo itafanyika, tunaposhika neno la Baba ya Yesu, Baba atakuja ndani yetu. Baba atakuja ndani yetu na Yesu. So tunataka tuangalie kuhusiana na Roho Mtakatifu. Yesu na Baba atakaaje ndani yangu?
Tunatangaza injili iliyo hai, tunatangaza injili iliyo hai.
Tutakaaje ndani yetu?
Yesu amesema ya kwamba nilikuja hapa duniani ili kuokoa, naye shetani alikuja ili
Yesu atakaaje ndani yetu? So tunaendelea kusoma katika kitabu ya Waefeso. So hapa tumejua Yesu amesema vizuri, wewe unaposikiza neno langu, wewe unaposikiza ujumbe yako, lazima ushike neno lako, nasi tutakuja kwako.
anaenda
So hapa tuelewe vizuri ya kwamba Yesu anasema tukishika neno lake tutakaa ndani ya Baba na Yesu, ama Baba na Yesu watakaa ndani yetu.
wengi ikiwa
So ni watu wawili ambao watakaa ndani yetu. Tumejua amesema ni Baba na mimi tutakuja kwako na tutafanya makao. Tunajiuliza, Yesu na Baba watakaa aje kwetu?
sana
So tutaendelea kusoma na tukijifunza kuhusiana na Roho Mtakatifu ni nani.
wamemalizwa na shetani. Kitabu ya Yohana 10:10.
Je, Roho Mtakatifu ni Mungu mwingine wa tatu, ama Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu, ama ni uwepo wa Yesu, ama ni uwepo wa Mungu? Hapo ndipo tuko tukiendelea kuambia watu ukweli. So unaposoma Waefeso 2:26, Waefeso 2:26, nataka nisome hapo tuangalie
Roho ya shetani ameangamiza watu, roho ya shetani ameangamiza watu, na Biblia inasema ya kwamba Yesu alikuja ili aokoe.
Waefeso 2.
Yesu alimwaga damu yake ili watu wapate uzima wa milele. Hivyo na shetani ameangamiza watu, ameangamiza vijana, ameangamiza vijana.
So tunasoma Waefeso, haya, tunasoma Waefeso 8, Waefeso 9, lakini kabla Tusome Waefeso, nataka nisome
Na baadaye anaenda anaharibu.
Wagalatia 4:6.
Wao Mungu aliwaunganisha, alafu kuharibu, alafu baadaye anaua.
Wagalatia 4:6 ndio niende Waefeso 8.
Hey, Yesu alisema
Angalia Wagalatia 6.
Tuko na sahani za plastic, tuko na soap dishes, tuko na vichungi, tuko na pegs, tuko na beshes, tuko na dishes, tuko na jug customer, na bei ni kuanzia shilingi 20 kuendelea mbele, yaani kuanzia shilingi 20, 30, 40 mpaka shilingi 50. Tukiendelea unapata bidhaa maridadi. Karibuni sana customer. Ona sasa, ona sasa, ona customer.
Haya, tunaendelea, natafuta
Bei ya soko siku hii ya leo huwanga tunapunguza bei kwa sababu ni siku ya soko. Karibuni sana customer.
Wakolosai 3:4 inatuambia nini?
Na bidhaa za urembo, yaani vipodozi jamani,
Alafu tuende Waefeso 2,
tuko na lipstick, tuko na hairband,
Waefeso, Wagalatia, Wakolosai 3.
tuko na face na customer, jionee tu mwenyewe. Bei ni shilingi 20, 30, 40 mpaka shilingi 50 kuendelea.
Haya, inaendelea kutuambia,
Okota customer. Ona sasa customer, ushairusha macho kweli? Leo tunakupatia chance ya kurusha macho. Ona sasa customer, mali ndio hiyo, mali
inasema Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu, katika utukufu.
jamani. Unaipata ukipiga miayo sauti ambayo
So tunaambiwa Wakolosai 3:4 inatuambia kwamba Yesu atakapofunuliwa aliye hai, ama Yesu atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo nanyi mtafunuliwa pamoja naye.
customer kwanza shilingi 40 customer. Earrings zile original
So tunafundishwa kwamba Kristo pia ni uhai wetu.
hivi customer
So Yesu mwenyewe ni uhai wetu, maana alikufa ili akatupa uzima wa milele.
shilingi
So Yesu anapofunuliwa tutapata kufunuliwa pamoja naye.
unapata earrings
Siku ile Yesu atakuja mara ya pili, Yesu atafunuliwa, nasi pia tutafunuliwa, maana Yesu ndiye uhai wetu.
na jile
So mimi naenda kusoma Waefeso 2 nisome 18 tusikie yanatuambia nini.
sema kufika jua sana customer.
Waefeso 8:12,
Tuko pia na socks kwa wazee,
Wakolosai,
tuko pia na socks ya vijana kwa juu.
Nilisoma Wakolosai, nitasoma pia Galatian,
Ona sasa kuanzia shilingi 20 peke yake customer kuendelea mbele, maridadi.
Wagalatia 4:6,
Bidhaa za watoto pia kama vile shakers na mipira, tuko na madoli customer
4:6. So Wagalatia 4:6 tunazungumzia roho. Wagalatia 4:6 yanatuambia kwamba na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwenu aliaye Baba, yani Baba.
za kubeba
So tunapokuwa Wagalatia 4:6 tunaambiwa kwa sababu ninyi ni wana, Mungu amemtuma mwana aliaye Roho wa mwanawe aliaye hapa.
lishe za watoto na lunch pale kwa shilingi kutoka nyumbani akitumia dishes za kwetu. Ona sasa gari za
So kwa sababu sisi ni wana, tumefanywa, Mungu mwenyewe ametuma Roho wa mwanawe.
kuendesha gari wakati wa kusafiri
So tulikuwa tunazungumzia Roho wa kweli ni nani, na tukaona Yesu anasema sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu.
chelewa
Na saa hii na akasema pia hamwezi fanya jambo lolote bila mimi kuwepo.
ngapi peke yake
Na hapa tunaposoma Wagalatia 6 8 4:6 inatuambia kwamba kwa sababu nyinyi mmekuwa wana, Mungu Baba ametuma Roho wa mwanawe.
unapata. Sasa ona sasa, ni sisi tumewaletea bidhaa customer.
So kuhusiana na Roho wa kweli ni Yesu ndani yetu. So ni Roho wa Kristo ambaye alitumwa ndani ya mioyo yetu, ambaye inalia hapa, yani Baba, ambaye anatambua Baba wa kweli kama ni Mungu.
Karibuni sana kwa wale ambao wanataka vyombo za jamani, tuko na vijiko,
Nitamalizia pia kitabu ya Waefeso 2:18.
na dishes, tuko na
Nitamalizia Waefeso 8:12. Waefeso 8:12.
mpaka shilingi 50 tukiendelea
Waefeso 8:12, wacha tusome.
na customer. Ona sasa, ona sasa, okota sasa customer, asikwambie mtu kitu, manake bei ni ya soko.
Waefeso 8.
Uwanga tunapunguza bei kwa sababu ni siku ya soko. Karibuni sana customer. Tuko pia na bidhaa za urembo, yaani vipodozi jamani.
Haya, Waefeso.
Tuko na lipstick, tuko na hair Cutex jamani, tuko na pesa, tuko na aina wale customer
Waefeso 2:18 nitasoma. Waefeso 2:18 inasema, kwa maana yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika roho moja. So tunaambiwa kwa maana sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika roho moja. So tukiwa na roho moja tumepata njia ya kumkaribia Baba. Tunaendelea kusoma, inasema basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu watu wa nyumbani mwake Mungu. 20 inasema mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. So hapa tunapokuwa 20 wanazungumzia kanisa la kweli ya kwamba imejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii na Kristo akiwa jiwe la pembeni. Kanisa la kweli imejengwa kwa kuamini mitume walifundisha nini, mitume waliamini nini kuhusiana na Mungu wa kweli, mitume waliamini nini kuhusiana na Roho, mitume waliamini nini kuhusiana na Sabato. Tunaangalia pia Yesu mwenyewe akiwa jiwe la pembeni, ni yeye ambaye alianzisha kila kitu. So kuna manabii pia, maana unabii ambayo imetolewa ndani ya Biblia. Kanisa la Mungu lazima uwe unazingatia. Tunapokuwa 21 inaendelea kusema katika yeye jengo lote linaunganishwa sema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. 22, katika yeye ninyi mmejengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. So tunaangalia hapa, tunaambiwa kupitia Yesu ambaye ni jengo la pembeni, tunaambiwa nyinyi mmejengwa muwe maskani ya Mungu.
Shule imepandishwa bei. Sasa nyumbani
So Yesu katika Yohana 14:23 akasema, mtu yeyote akinipenda atalilishika neno langu, Baba yangu atampenda na nasi tutakuja kwake na kufanya makao. So tunapojifunza katika Wagalatia 4:6 tukaangalia ya kwamba kwa sababu tumekuwa wana wa Mungu, kwa sababu tumemwamini Yesu, Mungu amemtuma Roho wa mwanawe aliyaye hapa ndani ya mioyo yetu. So Roho wa Yesu tumepewa ikae ndani ya mioyo yetu ambayo inalia hapa, yani Baba. Sasa saa hii na tukaambiwa kwa Waefeso tumejengwa tuwe maskani ya Mungu kupitia roho moja. Kumbe Yesu anapokaa ndani yetu, Mungu ako ndani ya Kristo, na kwa sababu alikuwa amefundisha hiyo, siku hiyo Roho Mtakatifu itakapokuja mtatambua ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba ako ndani yangu na nyinyi mko ndani yangu. So leo hii tumepewa Roho wa mwanawe. So Yesu ako ndani yetu na tuko ndani ya Yesu na Baba ako ndani ya Yesu na Yesu ako ndani ya Baba. So hiyo ikakamilika ya kwamba tuko ndani ya Baba, Yesu kupitia nani? Baba. Tumejengwa kwa maskani. So maskani ndani ya Yesu Baba anaishi. So Yesu akawa Baba akawa anatuishi kupitia Roho Mtakatifu ambaye tumepewa. So Roho Mtakatifu kulingana na Biblia ni uwepo wa Yesu na uwepo wa Mungu ambao uko pamoja nasi. Nitamalizia pia kuhusiana na roho wa uongo.
Mpaka shilingi 50.
Tunasoma Wakorintho wa kwanza 8:6.
Tunakupatia chance ya kurusha macho. Ona sasa customer, mali hiyo.
Aha, nitamalizia hapo.
Wale ambao wanataka shampoo,
Warumi 8:6.
sasa wale
Nitasoma Warumi 8:6 nikimalizia kuhusiana na roho. Na hapo tunaposoma haya mafungu tunaangalia kwamba kumbe hakuna mahali inatufundisha ya kwamba roho wa Mungu ni Mungu mwingine.
kali kali
Tunafundishwa kama ni uwepo wa Yesu ndani yetu na uwepo wa Baba.
40.
Lakini watu wameshika roho na wakajitengenezea kuwa ni Mungu mwingine watatu.
Tuko na earrings,
Tunaangalia Warumi
original customer, original earrings. Ile ambayo ukivalia hivi customer Inakuwa imeshaingia mbali.
Warumi 8:6.
Karibuni sana customer. Kumbuka hiyo bei ni kuanzia shilingi 50 kuendelea mbele, unapata earrings zote. Karibu
Aha, tunasoma.
kwa kina dadi jamani, wazee wa paa hatujawasahau. Tuko na Gillette machines, yani mashini ya kunyoa ndevu customer kwa shilingi 30.
So tunaangalia Warumi 8, nitaanza na 8. Wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. So Warumi 8:8 inaanza kwa, ama inatangulia kwa kusema wale ambao wanafuata mwili hawawezi wakampendeza Mungu.
Customer,
8 inasema lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
kuendelea mbele.
ninyi hamfuati mwili bali mwaifuata Roho. So tunaambiwa lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili bali mwafuata Roho. So ikiwa Roho wa Mungu iko ndani yetu, sisi hatufuati mwili tena, bali tunafuata Roho. Inaendelea kusema lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. So nilikuwa nikitaka nielezee jambo ya kwamba kuhusiana na Roho wa ukweli ni Roho wa Kristo ni Roho wa Mungu pia, wanasia roho moja, kama venye pia na wewe unapewa roho huyo, mnakuwa kitu kimoja, mnakuwa na mawazo moja, mnakuwa na nia moja. So Roho wa Mungu si Mungu mwingine katika utatu, kama venye watu wanafundisha kuna Mungu watatu ambaye ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, akafanya kuwa Mungu mwingine. Na Roho wa kweli ndiyo Yesu ndani yetu. Roho wa kweli ni Yesu ndani yetu, na ni Roho wa Mungu, Roho wa Kristo, si Mungu Roho kama venye watu wanafundishwa na kupotoshwa. Wacha Mungu awasaidie sana.
Na hawa ndio manabii wa uongo. Ona vile wanacheza.
Mungu sana awasaidie, ukweli iweze kujulikana na wacha tujue ukweli ni gani, kwa maana kuna madini mingi na wako na imani tofauti, lakini hii ni wakati wa kuchunguza maandiko.
Hawa ndio manabii wa uongo. Ona vile wanacheza na ngoma.
Hii ni wakati wa kujua ukweli inapatikana wapi. Tunaposoma Biblia, wacha Roho wa Mungu ambaye ni uwepo, ambaye ni Yesu ndani yetu aweze kutuongoza, la roho zote ambaye ni ya uongo iendelee kufunuliwa, ndio watu wa Mungu wasipotoshwe. So siku ya leo nimemaliza kuhusiana na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni uwepo wa Yesu ndani yetu. Bila Roho wa Mungu hatuna Mungu na hatuna Yesu. Tukiwa na Roho wa Mungu tuko na Yesu ndani yetu na tuko na Baba ndani ya Yesu Kristo. So ndio maana Yesu alimaanisha tutakuja kwenu, kwa maana Yesu hawezi akatengana na Baba yake. Yesu ako ndani ya Baba yake, na kama ako ndani yako, Baba pia ako ndani yako. Umefanywa ukawa maskani ya Mungu kwa kumwamini Yesu. Ulipomwamini Yesu ukajengwa uwe maskani wa Mungu, maana Yesu ako ndani ya mwanawe. Ndio maana aliupenda ulimwengu na akamtuma mwanawe, na wale wote watamwamini kwa Yesu watapata uzima wa milele. So hii ni fundisho la ukweli ambayo lazima lijulikane, lakini mnaposema Roho wa Mungu ni Mungu, hapo mumekataa Roho, hapo hamuna Yesu, hapo hamuna Baba, maana mumejitafutia Mungu Roho ambaye hapatikani ndani ya Biblia. Na hiyo sasa ni fundisho la Babeli, na hiyo sasa hakuna mbinguni mnaenda, na hiyo sasa hakuna ukweli mtaijua, kwa sababu Roho wa Mungu ni Yesu ndani yetu. Roho wa Mungu ni msaidizi wetu. Naomba sana Mungu awasaidie, naomba sana Mungu awaongoze muweze kutambua yaliyo ukweli. Napenda sana ukweli inaposikika kwa watu, napenda sana watu waweze kuona yaliyo kweli. Nawapenda sana. Na leo hii unaposikiza ujumbe hili, wacha Mungu akafanya mapenzi yake. Endeleeni kusikiza na msichoke, msione tunapoteza muda. Tunafanya hivi kwa sababu imefika wakati wa kuambiana ukweli. Imefika wakati watu waweze kujua yaliyo kweli. Mungu awasaidie sana. Mnaposikiza ujumbe hii, muweze kuchunguza Biblia. Biblia ni nuru yetu, Biblia ni macho yetu, Biblia inatutenganisha mambo yote. Tukiwa na shida kuhusiana na mafundisho, Biblia ni nuru yetu. Tunahubiri leo hii watu waweze kusoma Biblia, watu waweze kuchunguza Biblia. Maneno ambayo mnasikiza Isiwatoshe bure, isiwatoshe, bali mchunguze Mungu ananena nini ndani ya maandiko. Mungu anatuambia nini? Napenda sana watu wa Mungu kusoma Biblia, msiende tu kanisa kwa sababu watu wanaenda kanisa. Mimi singefurahia hivyo, kwa maana watu wengi wamepotea ndani ya kanisa, na ukweli ukidanganywa, Biblia ulikuwa umeweka wapi?
Kwa matokeo mazuri. Unapotumia dawa hii inawacha tumbo lako likiwa kama ugonjwa wa
Biblia tumepewa itusaidie. Biblia tumepewa iwe ni nuru yetu.
tumia
Na upiri sana kuhusiana na Biblia. Watu wanapotea na Yesu ameongea mambo wazi ndani ya Biblia.
wale tumia stress free
Kristo amenena vitu vyote.
Vile vile unapotumia nyekundu sana kwa ajili ya
Tumefundishwa kuhusiana na Mungu ndani ya Biblia. Tumefundishwa kuhusu Yesu ndani ya Biblia.
zaidi ya yote, ukiona chini ya ngozi yako inaanza kuwa na shida za mwasho, unakunywa maji kwa mara kwa mara, tumia Health Blend.
Tumefundishwa kuhusu Roho Mtakatifu ndani ya Biblia. Lakini wachungaji wengine wanafundisha watu tofauti na yale Biblia inafundisha.
Shilingi 100 hapa
Hiyo sasa ni machukizo mbele za Mungu.
100, dawa
Na wewe ambao unapotoshwa na uko na Biblia, mbona upotoshwe?
kuonana pia na
Mbona usisome Biblia? Imefika wakati wa kusoma Biblia, kwa sababu Yesu hatakuja kama nyinyi hamjajua ukweli.
haya msikilizaji, tuna mafuta mazuri ya ngozi yanayojulikana kama pia tuna honey ya aloe ama pia tuna sabuni nzuri sana inayopatikana
Yesu anataka mjue ukweli, ndio sasa yeye akuje. Siku ya hukumu itafanywa wakati watu walijua ukweli na kukataa, na kama ukweli haijawafikia, ndio maana unaona Yesu analazimisha hata ukweli uhubiriwe kwa soko, ili siku ya hukumu usiseme sikuwasikia hii maneno. Lazima Mungu analazimisha vitu vyote iweze ikajulikana, maana hata ruhusu mpotee kama hamjui ukweli. Lazima Mungu alete ukweli na mkatae, ndio hukumu yake iweze kukamilika. So ningependa sana tuwe watu wa kuchunguza Biblia, tuwe watu wa kujua ukweli ni gani, tuwe watu wa kukuwa serious kwa mambo ya Yesu. Hii ni wakati ambao tunastahili kutubu na kuachana na dhambi zetu, na Yesu atatusaidia. Mbinguni kufika ni rahisi sana tukimwamini Yesu. Mbinguni kufika si ngumu kama venye watu wanasema. Tunapomwamini kwa Yesu, tunapopewa neema ya Mungu, tunapopewa Roho wa Mungu, tutaweza kutambua ukweli wa Biblia, tutaweza kutambua ukweli ambayo inatusumbua sana. Nimesema kuhusiana na Mungu ambaye ni Mungu wa utatu, ambaye wanaita Trinity, ambaye ni dunia nzima wanamwabudu. Huyo ni Mungu wa Babeli, na ambao watu wamepotoshwa nayo. Hata uende Sabato ukiwa unamwabudu huyo Mungu, huyo Biblia anamuita sanamu. Kwa maana Mungu wa ukweli ndani ya Biblia ni Baba ambaye ni Baba wa Yesu Kristo.
Kwa sababu shetani ameapa kabisa ili kuangamiza watu.
Mungu wa ukweli ndani ya Biblia ni Baba wa Yesu.
Hey, Biblia inasema yeye duniani.
Hakuna Mungu mwingine ila yeye. Yesu pia si Mungu mwingine wa pili katika mbinguni ama katika Biblia, ni mwana wa Mungu aliye hai, jinsi ambavyo Biblia inafundisha.
Kwa hivyo tunaona.
Roho wa Mungu tumeangalia pia, si Roho wa Mungu, si Mungu Roho watatu katika utatu, kama si Mungu, si Mungu Roho, hakuna Mungu Roho ndani ya Biblia. Roho wa Mungu ni uwepo wa Yesu, ni Yesu ndani yetu na ambaye ni msaidizi yetu. Yesu anasema sitawaacha yatima, naja kwenu. So unapokuwa na Roho wa Mungu uko na Yesu ndani yako. Yesu anasema hamutafanya jambo lolote bila mimi kuwepo.
Kwamba hebu sasa tunapokea mara kwa mara damu yako haiendi
So unapokuwa na Roho wa Mungu uko na Yesu ndani yako. So Yesu ni ako ndani yetu siku hizi kwa njia ya Roho.
tumia blood purifier
So naomba sana muweze kubarikiwa mnaposikiza ujumbe hii, mkaokoke, mkaokolewe, mkaendelea kuchunguza Biblia na ukweli mtayajua.
Ukigundua kwamba miguu yako inafura, dawa hii ni nzuri na kununua Unapokunywa maji ya mfara, zako hali ambayo kukitumia pia unaangalia shida za miguu ama matatizo tumia blood purifier kwa mwezi mmoja, unapata matokeo mazuri.
Lakini mnapokataa na uko na nafasi ambayo ungesikiza ukweli na kuyajua ukweli, jua bado hukumu iko mbele yako. Asanteni sana, Mungu awabariki. Kujeni nyinyi nyote, na wakaribisha katika Sabato, na wakaribisha katika kujua Mungu wa pekee wa kweli ambaye ni Baba, na wakaribisha katika kujua Yesu ambaye ni mwana wa Mungu, na wakaribisha katika kujua Roho wa Mungu ambaye ni Roho wa Mungu, si Mungu Roho.
Dawa hii kwa shilingi 100 unapata hiyo kwa shilingi
Ndani ya Biblia hautaitoa andiko ambaye anasema Roho wa Mungu, ambaye anasema Mungu Roho.
Haleluya.
Hautaitoa God the Son in the Bible.
Nakwambia hakika,
You will never find God the Son in the Bible.
nakwambia hakika hautaona.
You will never find God the Holy Spirit in the Bible. So Biblia iko wazi, anasema Mungu ambaye ni Baba, na anataja Roho kama ni Roho wa Mungu, anataja Yesu kama ni mwana wa Mungu. Si Mungu awabariki sana mnaposikiza hiyo ujumbe, mwanze kufanya matengenezo. Naomba sasa niweze kumalizia hapo hiyo injili ambayo mmesikiza. Iwapo kuna swali, tunakaribisha maswali, kwa maana tunataka watu kujua ukweli. Iwapo tumeharakisha, iwapo ijaeleweka, lakini tunawakaribisha muweze kujua yaliyo kweli. Kanisa, tunaomba hapa juu, mnaweza mkatupata huko. So naomba niweze kumalizia hapo na nitamaliza kwa kushukuru Mungu, kwa maana kuzungumza ama kusema maneno ya Mungu hiyo ni uwepo wake na neema yake. So imetosha nimshukuru kwa yale ameniwezesha nikaseme, hata ikaweze kupata nafasi ndani yenu. Naomba nimalizie na nitaomba. Wacha nikapige magoti, kwa maana miguuni pa Yesu ndipo tunapata msamaha, ndipo tunapata neema, ndipo tutaokolewa. Wacha nikamshukuru na ninaomba. Mungu wangu uishiye mbinguni, asante kwa wakati huu. Umeona ni heri tukazungumzia neno lako katika soko ya leo. Wale wote Mungu umewawezesha na kusikiza ukweli, na waombea sana, ukawaokoe, ukawaeleweshe neno lako. Watu wako usiwaruhusu wapotee katika kudanganywa. Watu wako wasipotee wakizania wanajua ukweli, kumbe hawajui ukweli. Mungu naomba uwafunulie. Mungu naomba uwaneemeshe, uwasaidie wakajua ukweli. Usituache Mungu tukapotee, bali utuokoe na utupe uzima wako. Tuandae katika ufalme wako. Bariki kila mmoja ambako soko hili, endelea kuwafundisha, endelea kuwaelewesha ukweli na watakuja kwako. Tupe Roho wako Mtakatifu aendelee kutufundisha na kutufuta kwako, tuwe watu waaminifu mbele zako. Asante sana kwa sababu umeturuhusu tukawa hai kwa ajili ya kushuhudia neema yako na injili yako inaposonga. Jina lako litukuzwe unapoendelea kuwaleta watu wako na kuwaelewesha watu wako, na ni katika jina la Yesu nimeomba hata na kuamini, amen. Haya, namalizia kwa majina, naitwa Kevin Rono. Mimi nashiriki siku ya Sabato, siku ya Jumamosi ni siku ya Mungu, si siku yetu. Hatujaandaa siku yetu, lakini tunafanya ibada kwa siku ambayo huyo Mungu wetu alitupa, na Mungu aendelee kuwasaidia sana.
Ambayo
Amen.
kweli nyakati za hatari. Nataka wewe ombea nyumba yako, ombea watoto yako, ombea kila kitu, kwa sababu Yesu ako tayari kukuokoa.